Hakujui, hakujui. Hebu jikaze kisabuni, jikaze. Na hakuoni, hakuoni. Yaani maneno tu anabahatisha. Ulishaonekana, Mungu alikuona kule ulikoenda. Hata kama mimi sikuoni, lakini Mungu alikuona. Ulichofanya Mungu anajua, mpaka leo anakushuhudia. Roho Mtakatifu naye anakuambia, Bwana, ni heri utubu kweli, uache kabisa. Maana umepata faida gani? Kama ni kuzini, sulishazini sana. Kama ni kuvuta, sulishavuta sana. Kama ni kunywa pombe, sulishakunywa sana. Sasa si bora uache tu. Shetani anasema, we, marafiki zako watakucheka, wataona umefulia. Unajua kuna watu wanafanyaga uzinzi kwa kuona kwamba ni ushamba, kwamba usipofanya unaonekana mshamba. Lakini ushamba na Yesu ni raha ya milele. Haleluya! Ushamba na Yesu ni raha ya milele. Yaani unataka kuitwa mjanja halafu uingie motoni. Mjanja namba moja alikuwa Yesu. Mpaka wale walipomsulubisha wakasema, unajua huyu Yesu ni mjanja. Alisema kwamba baada ya siku 3 atafanyaje? Hebu tuweke nini? Jiwe. Wakaweka jiwe mlangoni ili asitoke. Mnamzuia, anazuirika. Huyu jamaa hazuiriki. Nilikuwa nasema habari ya vijana ambao wanafatafata kama fisi. Fisi anafata mtu anajua kama ni nyama. Sasa mtu unapotembea mikono sinaenda hivi. Sasa yeye fisi akajua kwamba huu mkono ni nyama inayo karibu ya kufanyaje? Ya kudondoka. Mtu akiongeza mwendo anajua karibu inadondoka ile nyama. Fisi yuko nyuma, anaondoka. Mwisho wa siku fisi akafika kijijini. Alipofika kijijini, si watu wakamshambulia marungu, panga, mikuki. Fisi akafa. Takuja kufa wewe, na siku hiyo ndo utaumbuka. Hakuna siri chini ya jua. Unafikiri hatujui? Ipo siku utaumbuka, itakuwa aibu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tusome maandiko matakatifu. Maana leo nimetaka niende taratibu, huwa naunguruma kweli kweli. Wanaonifahamu wananifahamu. Nikiunga.